To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Julai 2 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Lakini pia katika meza ya magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi ule huko kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Chama kiboko, Chama kiboko apangua umafia wa Simba Dar es Salaam, sababu ya kutambulishwa asubuhi bila jezi yaelezwa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ni Clatous Chota Chama ambaye amezaliwa Juni 18, 1991 Masa huko nchini Zambia, limeweza kuandikwa katika ukurasa 6. Lakini pia katika ukurasa 21 linaandika 32 ni idadi ya mabao ambayo alifunga Clatous Chota Chama katika ligi kuu Tanzania bara kuanzia mwaka 2020 na 2018 mpaka 2024, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya Euro leo ambako ni 16 bora ambako Romania atapiga dhidi ya Uholanzi majira saa 1 za usiku katika dimba la Allianz Arena, huku Simba mpya inakuja utamu, Simba mpya inakuja utamu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Simba Sport Club wabisha hodi kwa Azam FC wamhitaji Feisal Salum Feitoto, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika wosia wa mwisho wa Manji Yanga Afrika pamoja na kikosi cha Simba Sport Club, huku habari nyingine inaonyesha transfer zone. Hapa kuna mastaa kadhaa ambao wanahusishwa na vilabu mbalimbali huko barani Ulaya, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na vikosi vya wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii hapa, yupo mchezaji ambaye anahusishwa kuwa ndiye mrithi wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika mrithi wa Chama Simba huyu hapa, mrithi wa Chama ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba huyu hapa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast Kiboko wageweza kutupia na mpishi wa mabao majembe 7 ya wasili, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika nyota wa Yanga mtihani kwa Gamondi, nyota Yanga mtihani kwa Gamondi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Nipashe linaandika Kepa mwenye rada za Madrid, linaandika katika ukurasa 21, na ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika tabu ipo pale pale, ligi kuu mwaka 2024-25 itakuwa ya moto sana, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa katika gazeti la Machinga katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Chama aacha kilio Simba, Chama aacha kilio Simba.
asaini mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Fei Toto aingia kwenye sintofahamu mitandaoni, ahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Gazeti la Machinga linaandika Simba yatambulisha kumsajili kiungo machachari Joshua Mutale, huku habari nyingine ikiandika Liverpool, Arsenal, Chelsea zamtaka Calafiori, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ya Joshua Mutale, lakini pia kuna habari picha hapa Clatous Chota Chama akiwa na saini kule katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Chama ni kijana na njano, Chama ni kijani na njano, Simba yafungua Yanga kicheko, Simba yafunguka Yanga Afrika kicheko. Huku habari nyingine inamuonesha Joshua Mutale, na habari hii inaandika Mutale hatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Twiga Stars yapanga kuwa yajipanga kwa Tunisia Botswana, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Uhuru kweli daima linaandika bingwa wa mbio za pikipiki kulamba shilingi milioni 10, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima. Na mtaalamu wa Newcastle ahamia Man U katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha ambayo inaandika Heshime aongeza wawili Twiga Stars, huku Chama kuongoza moto Dar es Salaam Yanga Afrika. Chama kuongeza moto Dar es Salaam Yanga Afrika, na uwanja wa Amahoro wazinduliwa, huku habari nyingine ikiandika ubingwa Uganda mabingwa wa soka la wanawake Arusha katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manji azikwa Marekani katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ali Shabani Kamwe akiwa mtaani akipiga hamasa, lakini pia kwenye mapokezi ya Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Clatous Chota Chama awapagawisha mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, washangilia wabandika picha yake mitaani, Simba watia neno, inaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9 na ukurasa 21. Mina Masele kuongeza nguvu katika kikosi cha Twiga Stars, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, lakini pia ipo baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na vikosi vingine, na habari hii inaandika Chama lilikuwa ni swala la muda tu. Chama kujiunga na Dar es Salaam Yanga Afrika lilikuwa ni swala la muda tu, huku Man U hawana nia ya Ajoja. Huku habari nyingine inaandika William bado hajawasilishwa katika kikosi cha Barcelona, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika mifumo mitatu ambayo itatumika na Chama Yanga Afrika. Mifumo mitatu ambayo itatumika na Chama katika kikosi cha Yanga Afrika siku ya Mwananchi kufanyika Agosti 4, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mutale rasmi hatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Simba Sport Club kusaka upya benchi la ufundi. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Manji azikwa karibu na babake. Na habari nyingine inaandika Hispania kuivaa Wajerumani robo fainali katika michuano ya Euro, Messi azua gumzo katika Copa America, linaandika gazeti la Sport Uelekeo Tanzania Leo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti la Sport Uelekeo kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Faisal Salum Toto, na habari picha nyingine inamuonesha Manji. Na habari hii inaandika rasmi Chama ni mwananchi amwaga wino wa mwaka mmoja, Yanga ya mlilia Manji azikwa Marekani, huku England Hispania zapeta robo fainali Ulaya. Na Mbadala wa Mwamba wa Lusaka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ohuo ni mrithi wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21, ukurasa 9 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo Joshua Mutale, lakini pia yupo Ahmed Ali, afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika bilioni ya Manji azikwa London Marekani, huku Simba Sport Club yatambulisha winga Mzambia. Na habari nyingine inaandika Ahmed Ali awatuliza mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika katika ukurasa 9. Na Samatta kuifuata Saudi Arabia, huku habari nyingine ikiandika Uhispania vs Germany robo finali ya michuano ya Euro leo hii katika ukurasa 22, ukurasa 9 na ukurasa 3 ndiko pako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya picha zikimuonesha nani ambaye aliweza kumteka yule ambaye aliweza kutekwa na baadhi ya watekaji. Na habari hii inaandika nani mtekaji, nani mtekaji, wimbi la madai ya watu kutekwa, kuteswa yazua sintofahamu, viongozi wa dini waonyeshea kidole serikali, jeshi la polisi, waziri Masauni asema ni wahalifu kama wahalifu wengine, linaandika gazeti hili katika ukurasa 3. Na hapa kuna baadhi ya watu ambao wameshawahi kutekwa. Yupo Musa Mziba, yupo Chazi Watesi, yupo Twari Muhammad, yupo Juma Idi, lakini pia yupo Isa Hamisi, yupo Innocent Usweti, yupo Huruma Idi, yupo Edwin Kizumbi, lakini pia yupo Julius Mwita. Hawa ndio watu ambao wameshawahi kutekwa. Na habari nyingine naandika serikali ya awamu ya 5 yafuta ufalme wa Manji. Serikali ya awamu ya 5 ilivyofuta ufalme wa Manji. Huku habari nyingine naandika sura mbili za Msigwa wa Chadema na CCM, sura mbili za Msigwa wa Chadema pamoja na CCM. Kero ya maji yaweka kando vigogo DAWASA katika ukurasa 21 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Mbowe kuwa mpinzani inahitaji ujasiri, lakini kwa bahati kwa hayati Lowassa. Huku habari nyingine inaandika jarida la elimu, sababu za wanafunzi kuweza kufanyana mitihani katika vyuo vikuu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watu hapa, na habari hii inaandika ni taharuki, utekaji Kigoma washika kasi, wanaoteka hudai fedha ndugu wafunguka, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 3. Gazeti la Nipashe linaandika WHO wa Tanzania milioni 6 hatarini kupofuka. Na habari nyingine naandika nyota wa Yanga Afrika sasa kumtesa Gamondi, Aweso Awambogo aagiza vigogo DAWASA kusimamishwa kazi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21. Gazeti la Nipashe katika ukurasa 5 linaandika Mbowe awajibu wanaokihama chama, huku katika ukurasa 5 pia wadau wa sukari wataja mkakati kuongeza uzalishaji. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe linaandika Rais Ruto asema hana hatia vifo vya waandamanaji Kenya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3, ukurasa 22 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya watendaji wakuu katika serikali, na habari hii inaandika makusanyo TRA rekodi mpya, huku habari nyingine ikiandika Kamishna Kidata atamba kuweza kufunga mwaka kwa kukusanya trilioni 27.64 kwa mwaka wa fedha 2023/24, huku habari nyingine ikiandikwa mchungaji Msigwa akifungiwa kifua Ni baada ya kujiunga na CCM, wakili Mwabukusi asema ni haki yake kikatiba, aeleza sio kila anayeondoka kwenye chama cha siasa na kukihama chama kingine ni mhalifu. Huku habari nyingine ikiandika uhaba wa maji DAWASA wawekwa chini ya uangalizi, vigogo wang'olewa kwa uzembe wa wananchi kukosa maji. Kigababe maonyesho ya Sabasaba kutengeneza ajira 11,712, watembeleaji 35,353,203, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Juma Aweso, na habari hii inaandika Aweso aanza kwa kishindo ziara Dar es Salaam. Aweso aanza kwa kishindo ziara Dar es Salaam, asimamisha meneja DAWASA Kinyerezi kwa kuweza kushindwa kutekeleza vyema majukumu yake baada ya kuweza kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi. Kuendelea na ziara leo katika maeneo ya Goba Center, Ubungo, Kibamba, eneo la shule ya msingi Mlamba Mawili, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanahabari linaandika Kidata azidi kuvunja rekodi TRA za mapato, huku ya kusanya shilingi trilioni 27.64 kwa mwaka fedha 2023/24. Ongezeko la shughuli za kiuchumi zatajwa kuweza kuchangia kwa makusanyo hayo, huku kambi ya matibabu Arusha yafungwa, wananchi 32,186 wapatiwa matibabu, wamshukuru Makonda. Na habari nyingine katika gazeti hili naandika Rais Samia kumpokea Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji leo hii, huku habari nyingine ikiandika tushindane kuwaleta maendeleo wananchi, Dr. Mwinyi afunguka, linaandika katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikukumbusha kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.